Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, Mola subhanahu wa ta'ala awaapisha mitumi wote toka Sayyidina Adam Abul Bashar alayhi salam mpaka mtumi wa mwisho kabla ya Bwana Mtume Muhammad Nabiullahi Isa alayhi salam. Wote hawa kwa idadi yao inayojulikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waapishwa wote ya kuwa wamwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Azungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya ya 81. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmah thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Maana ya aya walivyofasiri ulama wasema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad, kumbuka pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alipochukua ahadi na fungeto na mithaq na kuwaapisha annabiyin, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, ay la in ataitukum, nikiwapatia kitabu na hikma, bimaana nikiwapatia utumi, thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha akawajia mtumi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndiye anayekusudiwa hapa, anayesadikisha yale ambayo nyinyi mlionayo, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, mutamwamini na mutamnusuru. Qalu, manabii wote wakala kiapo wakamjibu Mwenyezi Mungu wakisema, qalu aqrarna, wote wakajibu wakisema kuwa tumekiri hilo, tumekula kiapo kwa hilo ya Rabbi. Qal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, tukuone ushahidi kwa hilo na mimi niko pamoja na nyinyi katika kulishuhudia hilo. Kwa hivyo hakuna nabii aliyopatiwa utume ila baada ya kuapishwa. Hapa chukua na ahadi na mithaq ya kwamba leo Muhammad atokeza wakati wako uko tayari kumwamini. Walipokula kiapo ndio kila mmoja wakati ukifika wa utumi wake akawapatiwa utumi. Kumekuja mapokezi mengi, miongoni mwao ni kuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia, Rasulullah, nimepita kwa ndugu yangu mmoja katika Bani Quraidha, nimepita kwa ndugu yangu mmoja katika Bani Quraidha Yahudi, amenikusanyia mambo katika Taurati, nikuonesha Rasulullah. Mtume uso wake ukabadilika. Jamaa akamwambia Umar, unaona uso mtume ulivyobadilika? Sayyidina Umar akawasema, raditu billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula. Akawa alkariri hilo mtume, kisha akawaambia, wallahi lau Musa bin Imran yuko hai wakati wangu hunu, kisha mukaniacha mimi mukamfuata Musa, la dhalaltum, mungelipotea. Ana hadhukum min al-anbiya ama ana hadhukum min an-nabiyina wa antum hadhi min al-umam, mimi ni fungu lenu nyinyi katika manabii na nyinyi mfungu langu mimi katika umma. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, toka Adam alayhi salam mpaka Nabii Isa alayhi salam, wote hawa walilishwa kiapo. Hili likimaanisha ni kuwa utume wake ulitangulia kabla yeye mwenyewe kuzaliwa alayhi salatu wasalam, na haya yakithibitishwa katika hadithi nyingi ambazo zimenukuliwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika imani kama hii ya raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.